Nyota ya Kaa au cancer ni nyota nne kwa mlolongo wa nyota 12 ya zodiac sign. Watu hawa wamezaliwa kati ya tarehe Juni 21 to Julai 22. Nengo yao ni kaa, asili yao ni maji, siku yao ya bahati ni Jumatatu. Malaika wao wanaitwa Gabrieli. Namba zao za bahati ni 2, 3, 15 na 20. Rangi yao ya bahati ni nyeupe, sayari yao ni mwezi. Jito au mawe yao ni ya kwanza ni pearl, inamsaidia kusawazisha hisia zake, kuleta amani na ubunifu kwa kaa. Ya pili ni ruby, inamsaidia kuleta ulinzi na ujasiri kwake akivaa. Ya tatu ni moonstone, inamsaidia kwa mambo yake ya rohoni. Mafusho yao ni ubani wowote, mshumaa wanaoweza kutumia kusali ni mshumaa mweupe. Mambo muhimu ni ubora unaohitajika kusawazisha mambo yao ni kujirekebisha na tabia ya kusitikika, kunung'unika. Ubora wa nyota hii ni uongozi, maadili yao ni kung'ang'ania kuwa na uwezo mkubwa wa hisia na kupenda malezi. Matakwa yao ni maisha ya kifamilia pamoja na nyumbani, nyumba yenye amani na maelewano. Tuangalie sasa tabia za cancer au kaa. Watu wa kundi la cancer ni watu ambao wanajali wengine sana na ni walezi wazuri kwa wenzao. Wanapenda kufanya wenzao wahisi amani na ulinzi wanapokuwa karibu yao. Pili ni watu ambao wako very emotional, wana hisia za ndani sana. Hivyo ni marafiki wazuri na wana uwezo wa kukusikiza na kukuonea huruma na kukusaidia pale wanapoweza, maana wanaelewa sana na kuhisi sana hisia za watu. Kingine ni watu ambao wanapenda kukaa nyumbani, yani wanapenda mazingira ya nyumbani sana. Kingine ni watu ambao wako very loyal, wanalinda sana urafiki au mpenzi au familia yake kwa kiwango kikubwa. Ni watu ambao wanapenda kubuni vitu kupitia miziki, storytelling, yani story au kuandika. Challenges zao kubwa ni kuwa ni watu ambao wako na hisia sana, wanapenda kununa, kususa mara kwa mara wanapoingiliwa au wakiambiwa jambo ambalo haliwakalii vyema. Pia wanaogopa kuachwa au kukataliwa, ambayo mara nyingi inawafanya wanakuwa king'ang'anizi kwa watu, kukatalia watu. Wakati wamekwazwa utapata wamejitenga na kuingia kwa huzuni nyingi, utadhani wanaomboleza. Pia ni watu wanaoogopa mabadiliko mara kwa mara, wanapenda kutulia sehemu moja na kupafanya nyumbani. Kimapenzi ni watu ambao wanapenda kwa dhati na wanapenda mtu ambaye atawaelewa na kuwathamini sana. Ni watu ambao wanapenda kulia na kununa pale ambapo hawajaeleweka au wamekosewa. Hivyo nyota bora ya kuwa naye kimapenzi ni nyota ya mbuzi, nyota ya Capricorn. Washirikiane na nani hawa wenye nyota ya kaa? Nyota inayomsaidia kikazi ni nyota ya punda au Aries. Nyota inayomsaidia kihisia ni nyota ya mizani au Libra. Nyota inayomsaidia kifedha ni nyota ya simba au Leo. Nyota inayomsaidia kwa ubunifu ni nyota ya nge au Scorpio. Nyota ambayo ni marafiki kwake ni nge, Scorpio na samaki Pisces. Nyota inayomsaidia kwa masuala ya kidini ni nyota ya mapacha Gemini na nyota ya samaki Pisces. Vipawa vya cancer. Vipawa vya cancer ni kama vifuatavyo: Overseer, watu wanaoona rohoni; intercessor, watu wanao uwezo wa kusikia rohoni na kuleta ujumbe ardhini; speaking in tongues, yani kunena katika ndimi tofauti, mtu mwenye uwezo wa kunena ndimi mbalimbali; interpretation of tongues, mtu mwenye uwezo wa kufafanua lugha za ndimi tofauti; interpretation of dreams, mtu mwenye kufafanua ndoto; prophecy, mtu mwenye kutabiri yale yatakayotokea; teacher, mwalimu wa kufunza mambo ya rohoni; mwimbaji, watu wenye maono wanaweza pia wakasoma energy za watu, mediums, na kuhisi energy na mengine mengi, na wataweza kuactivate vipawa vyao pale tu watakapokuwa tayari au kwa kutumia mafusho yao, ubani ambao nimeelezea, au wakiomba kupitia mshumaa mweupe. Mtu akitaka kumpiga au kumchafulia kinyota cancer, dalili ya kwanza atahisi maumivu kwenye moyo au kifua. Kazi za cancer, wacha tuangalie kazi za cancer. Kazi za cancer ni kama nurse, wauguzi, teachers, walimu, architect, interior design, social worker, nutrition, mambo na hoteli, baharia, benki, kuandika. Magonjwa yanayodhuru sana watu wenye nyota hii ni magonjwa ya mbavu, mfupa wa kidari, tumbo la uzazi, utumbo mdogo au sehemu za matiti. Tuangalie vyakula na miji wanao ambao wakila na miji ambao wakienda wanafaulu na kubahatika kinyota. Vyakula na miji ya kaa, wapende kula mapis pis kaa au vyakula vya bahari, kabichi na salad. Nchi ambayo wakienda wana Inuka kinyota ni kama New York Marekani, Venice Ugiriki, New Zealand au Scotland. Fungu lao ni nahisi. Hayo ndio machache kuhusu nyota ya kaa. Tafadhali subscribe kwa YouTube channel yangu tuzidi kufundishana mengi.